Lakini pia kukamilisha tukio hili muhimu la uwekaji wa jiwe la msingi wa jengo letu la mama na mtoto hapa Micheweni. Lakini la pili ni mshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mambo mengi yameshasemwa aliyoyafanya, na mimi naomba niungane nao mkono kwamba maneno ya vijana wa siku hizi, sio sisi vijana wa zamani, kwamba Dr. Mwinyi anaupiga mwingi sana. Kila mtu sasa hivi ni shahidi wa mafanikio makubwa ambayo nchi yetu inapata katika nyanja zote, iwe afya, iwe elimu, iwe kilimo, makazi, maji safi na salama, miundombinu ya barabara, bandari, miundombinu ya airport, kila mahala Dr. Mwinyi yupo. Na amefanya kazi nzuri katika kipindi kifupi sana cha miaka mitatu. Mimi huwa nayaita maajabu. Hospitali katika kipindi cha miaka mitatu amejenga karibu hospitali 10 za wilaya. Karibu kila wilaya kuna hospitali ya kisasa kama hii.
Dr. Hussein oye!
Lakini sasa anakwenda kwenye ngazi ya mkoa na ameshaanza kwa mkoa mjini Magharibi pale Lumumba. Matarajio ya kuanza hospitali nyingine ya mkoa kule Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini pia naambiwa na Wete. Upande wa elimu, karibu skuli za ghorofa zipatazo 24 zimejengwa katika kipindi hichi.
Nani kama Dr. Hussein?
Madarasa zaidi ya 3800. Hapa Micheweni, miundombinu ya barabara katika eneo huru inakaribia kukamilika. Lakini bandari ya Shumba ilisuasua kidogo, lakini tumeshamtia kasi mkandarasi na karibu mtaona matokeo yake. Barabara zinajengwa kwa Pemba peke yake katika kipindi hichi tunajenga kilomita zaidi ya kilomita 300. Wakandarasi wapo site.
Hamasa pe tatu Dr. Mwinyi.
Hizo ndo kazi za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Lakini kwa upande wa Mama Samia, nadhani naye habari zake mnazisikia. Bara huko kumesheheni miradi mikubwa mikubwa ya maendeleo. Mwanzoni watu walikuwa na wasiwasi, sasa anaupiga mwingi kweli kweli. Kwa viongozi wetu hawa wote wamepania kuleta maendeleo katika nchi yetu, na hiyo haina ubishi kwa sababu ni kitu kinachoonekana bila ya kutumia miwani. Kila unapopita maendeleo, na hayo ndiyo matunda lakini dhamira ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Hakukuwa na dhamira nyingine. Dhamira kubwa ni kuleta mapinduzi, kuleta usawa katika nchi yetu, kuondoa ubaguzi, lakini pia kuwaletea maendeleo wananchi bila ya kujali rangi zao, bila ya kujali maeneo waliopo au wanayotoka, bila ya kujali jinsia zao, na bila ya kujali kama ni warefu ama wafupi ama wanene ama wembamba, wote sawa.
Lakini ndugu zangu, tukumbuke kidogo, kabla ya mapinduzi hali haikuwa kama hii. Mara nyingi sana watu hawapendi usemwe ukweli huu, na hasa vijana hawa.
Kiongozi sema. Sema usiogope, vijana tupo.
Vijana hawana habari ya yaliyokuwepo nyuma, hawana habari hiyo, wanaona haya ya sasa. Lakini wazee wanajua tulitoka wapi, wanacho cha kulinganisha. Na kwa umri wangu mimi pia bahati niliona kidogo nyuma ilikuwaje. Huduma za elimu zilikuwa hafifu mno na zilitolewa kwa ubaguzi mkubwa. Leo kuna madigrii tele hapa ya kila fani, na tumeambiwa hapa madaktari sasa hivi wanatoka katika wilaya hii hii ya Micheweni. Hayo ni matunda ya mapinduzi. Huduma za afya kabla ya Zanzibar kuwa himaya ya Muingereza, watu walikuwa wanatumia tiba za jadi za waganga. Napigwa tunguli, shughuli imekwisha. Joto linapanda, unapigwa vuke. Ndivyo ilivyokuwa. Na wakati huo maradhi yaliua watu wengi sana. Historia inatuambia mwaka 1859, mimi sikuwepo pia, lakini kilitokea kipindupindu kilichoua karibu watu 25,000 wakati huo. Idadi ya watu ilikuwa kidogo. Sasa imagine wakati huo watu ni kidogo, lakini 25,000 walipotea kwa kipindupindu, na hiyo ilikuwa kwa mijini pekee. Lakini sehemu za maeneo ya pwani kipindupindu kilipiga na ilikaribia kuwamaliza watu wote waliokuwa wakikaa katika maeneo hayo. Hakukuwa na tiba, hakukuwa na drip, hakukuwa na madaktari, walikuweko waganga wa jadi. Lakini ugonjwa wa ndui ulikuwa unatokea kila mwaka na ulikuwa ukiua watu wengi sana kwa maelfu. Hospitali ya kwanza tunaambiwa ilikuja mwaka 1884 na ililetwa na wamishonari 1884, na kwa wakati huo ilikuwa ni hospitali ambayo wale waliokuwa wanakaribia kufa tena ndio wanapelekwa pale, iwe watoto iwe wazee, wako katika hatua za mwisho. 1886 Waingereza wakalazimika kuleta madaktari kutokana na vifo vingi vilivyokuwa vikitokea wakati huo. Haikuwa hivi. 1907 vituo vya mwanzo vilianzwa kujengwa na vilikuwa viwili. Kwa kule Unguja kimoja kilijengwa Makunduchi na chengine kilijengwa Mkokotoni. Na juzi wakati naweka jiwe la msingi pale Mkwajuni, mkoa wa Kaskazini Unguja, nikaisema hii, nikamwambia mkoa mzima huu kulikuwa na kituo kimoja tu na kidogo, na bahati nzuri jengo lake mpaka leo lipo pale Mkokotoni. Watu wa mkoa mzima wanapelekwa pale, Na wakati huo usafiri hamna. Anayemiliki baskeli, sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunapakiwa kwenye masusu ya samaki kupelekwa hospitali. Ndio hali ilivyokuwa. Hakuna usafiri, hakuna hospitali. Mwaka 1919 jumuiya ya wazazi ilianzishwa, na jumuiya hiyo ikapelekea kuanzisha hospitali ya wazazi.
Wazazi oye!
1919. Lakini kwa ujumla huduma zilikuwa pia zikitolewa kwa ubaguzi. Kulikuwa watu wa daraja wanaitwa watu wa daraja A, daraja la kwanza, sultani na aila yake, Waingereza kwa wakati huo. Daraja la pili, daraja B, ni wafanyakazi angalau wenye uwezo wa kipato cha kulipa au kulipia huduma za afya, na daraja la C ni la pata sote. Kwa wakati huo wa ukoloni, vifo vya watoto wadogo wanaozaliwa ilikuwa ni watoto 202 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa hai. So wakizaliwa watoto 1000, watoto 200 wanaondoka, na walikuwa wakiondoka kwa maradhi ambayo yanatibika. Mara nyingi sana walikuwa wanapata maradhi ya kuharisha, tapia mlo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilichukua juhudi kubwa sana baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma za afya katika nchi. Na kwa nini mkazo huo ulitolewa? Kwa sababu ili uwe na uchumi katika nchi na uwe na maendeleo katika nchi, jambo la kwanza ni afya ya wananchi wako. Wakiwa wananchi hawana afya, hapana maendeleo, wala tusijidanganye kwa hilo. Jitizame wewe tu, siku unaojisikia vibaya, unaumwa, utafanya kazi gani? Hamna.